Hey bwana, yes, inakuaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko na mdogo Janja Pro M Tumbadi, au sio? Kama unavyotuona guys, hapa tupo na bi mkubwa ambaye very soon hapo utakwenda kumjua kwa majina, au sio? Let's go, vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Misha vipi lakini?
Fresh.
Mzima? Labda tungependa kujua kwa majina unaitwa nani kwa majina?
Mi naitwa Sister Lina.
Labda tungependa kujua bwana Sister Lina ilikuwaje hadi ukajiita Sister Lina?
Ni jina langu maana nilipendelea sana hivyo kwa maana mi jina langu Lina. Sasa nikawa nimechukua Lina. Yeah.
Lakini bwana, tumesikia tu kwamba unafanya kazi kubwa kwenye upande wa Bongo Nyaru, so wewe ni msanii mkubwa, very soon hapa utakwenda kuachia vitu vyako pale YouTube. Tungependa kujua kwamba vipi kazi ya music ilianza lini?
Kazi ya music nilianza muda si mrefu sana, nilikuwa nikiwa na miaka 12. Ndo nikawa nimependelea maana nilikuwa naona wasanii ambao nawafurahikia sana wanaimba vile, mimi nikawa ninatamani vile.
Labda tungependa kujua aliyekushawishi uwe msanii ni nani hasa,
Aliyenishawishi sio mtu ambaye ni mtu ambaye namsikiaga na namuona kwenye TV ni Nandy, nilipendelea sana nyimbo zake.
au sio?
Nika
Labda tungependa kujua hadi ikafika tu kwamba unafuatilia Nandy hadi ikafika tu kwamba unatamani uwe kama Nandy, au sio?
yeah.
Vipi labda Nandy anakufahamu,
Sijui kama ananifahamu.
au sio? Labda tungependa kujua kwa sasa hivi toka bado una umri wa miaka 12, labda hivi ushafanya kazi ngapi kwenye kazi ya muziki?
Kwa sasa hivi nina kazi karibia kama 5 hivi.
Lakini tumepata kazi zako pale kwenye sherehe ya maandalizi ya nani ya tour ya King Villa TV. Pia Mbeya zaidi ulitoka mshindi wa kwanza. Labda tungependa kujua ulitumia mbinu gani hadi kutoka wa kwanza? Maana nikimagine pale kulikuwa watu wengi sana ambao wanaimba Bongo Flava, lakini nikashangaa sana wewe umetoka wa kwanza pale. Labda ulipigaje pale siku ile hadi ukatoka wa kwanza?
Sijatumia mbinu yoyote bali ni ujasiri ambao nilikuwa nao na zoezi niliopiga nyumbani.
Ya, pia tumesikia tu kwamba siku ya tarehe 8 mwezi huu kutakuwepo na show pale Bunagana Vibe. Labda tungependa kujua umejipangaje wewe kama wewe Sister Lina.
Nimejipanga vizuri, nimejiandaa kabisa.
Lakini nimeona posti ya mshikaji wetu ambaye ni Mbavu, tumesikia tu kwamba unatoka naye na ni mtu wako, labda tungependa kujua ukweli uko wapi.
Bana ni utani tu.
Ukisema utani maana yake nini? So Mbeya Zaidi iko public, wameposti picha yako wewe na Mbavu, au sio? Labda tungependa kujua kwamba ukweli uko wapi katikati yako wewe na Mbavu.
Hamna ukweli yoyote, hata wewe naweza nikashika picha na nikaposti tu.
Inakuwa sio kweli. Sema nini? Wamekuposti ni mashabiki zako pia ni mashabiki wa Mbavu, au sio? Ndio wameposti wa picha. Sasa tungependa kujua ukweli uko wapi na hapa tupo na Sister Lina mwenyewe. Tuweke tu wazi ukweli uko wapi? Je, una mind Mbavu moja ama vipi?
Hamna bana.
Sio.
Yule ni mtani wangu wa karibu sana. Yeah.
Labda tungependa kujua bwana, outside tofauti na mziki kwanza, hivi unapenda kitu gani hasa kwenye maisha yako? Labda huenda unaweza ukakipata na ukafurahi
Mimi napendelea sana kwenye maisha yangu nje kuwa mtu mkubwa zaidi.
kwenye game la mziki, au sio?
Yeah.
Labda tungependa kujua, maana hapa kambini kuna wasanii wengi sana wa kike wa kiume, labda tungependa kujua ushafanya kazi na msanii nani hapa kwetu?
Mimi nishawahi kufanya na msanii mmoja wa Bembe Stars anaitwa Jedo Gelo.
Labda hiyo kazi ulifanya upo kwenye lebo au pengine unapeleka peke yako?
Nilikuwa nimepeleka peke yangu.
Vipi lakini hivi una management kweli?
Management ninayo lakini haijakaa fiti.
Vipi labda huenda kuna mtu ambaye anakuhitaji au kwa mfano akiwa Nyago, so anakuhitaji uje kuwa kwenye kundi yake ya Kiribi Social, unaweza kaenda ama vipi?
Nitamwambia kwanza tukae kwanza chini tuongee, maana mambo ukalia chini.
Sasa kama huenda ikawa perfect, ikawa vitu vya haraka haraka, au sio? Eh bana, Sister Lina nimekuelewa, nataka wewe msanii wangu vitu kama ni mkwanja mkwanja upo, unaweza kaenda ama vipi?
Nitamwambia kwanza tuongee, maana haiwezekani hata iwe taarifa ya ghafla lazima tukalie chini tuyaongee.
Labda tungependa kujua kwenye kazi yako, labda vipi uweze kufanya kazi ya kwenye Vixen?
Kazi ya kwenye Vixen naweza nikafanya na nisifanye.
Kwa nini labda, au huenda labda tungependa kujua unaweza kufanya na usifanye. Labda tungependa kujua Sister Lina ni mtu wa staili gani labda.
Sijajua sasa.
Labda tungependa kujua Sister Lina wewe mtu wa staili gani, wewe ni mtu wa aje sasa?
Mimi ni mtu ambaye najipenda sana, najikubali sana kimaisha yangu na kivyovyote vile.
Au sio?
Yani mimi sio mtu ambaye napendelea kitu cha mwenzangu, najipenda mwenyewe.
Ila tungependa kujua bwana, kwa sababu Sister Lina ni mtu ambaye anajitaka peke yake, hapendi kutaka watu wengine. Labda tungependa kujua sana ambao unakubali hapa kwa Nyarugusu Camp ni nani na nani. Tungependa kujua kwamba unamkubali ni yupi ambaye anafanya kazi kubwa ambaye wewe unatamani sana kufanya naye kazi ni nani?
P-Boy.
P-Boy.
Yeah.
Labda P-Boy alikushawishije hadi ikafika hatua kwamba unamkubali P-Boy na wakati wapo wengi? Sasa kwa nini asiwe Follow?
Sijamfurahikia Follow. Yaani ni kama nimeongea P-Boy ni mtu ambaye namkubali na nimeshawahi kuona nyimbo zake, ndio maana nimesema hivi.
Labda tungependa kujua kitu ambacho kilisababisha hadi ukamkubali P-Boy. Umesema tu kwamba sijui kazi zake zikoje, ziko fresh au sio? Ikafika tu kwamba ukamkubali au sio? Tuende upande wa wasanii wa kike kama wewe, maana hapa kuna Dogo Zuu, kuna Auba, wapo wengi sana. Labda tungependa kujua yule ambao wewe unamkubali ni nani?
Uba namkubali sana kwa kupitia uimbaji wake na Zuu namkubali kimavazi. Yeah.
Ina maana Dogo Zuu unamkubali kwa ni mvalio au sio? Na Auba uimbaji wake au sio? Labda tungependa kujua wewe unatamani kuimba na Auba ama vipi?
Naweza nikaimba naye na nisiimbe naye
Labda tungependa kujua kitu ambacho tumekiandaa siku ya tarehe 8 ambacho itakuwa ni big vibe pale Bunagana vibe. So umeandaa kitu gani? Labda utupe tu kidogo kionjo tu watu wa enjoy.
bana.
Eh bwana guys, hapa ni Beyond Vision TV, hapa tupo na Sister Mila bwana. Very soon hapa tupa kionjo mafans wetu, kaeni guys, kaeni ready kupokea kionjo cha Sister Lina. Nagia mic au sio? Take mic.
Kila nachofanya naona kama sikipati. Au pengine ni mikosi ya masina bati. Mbona msaada siuoni, iwe asubuhi, mchana, jioni. Anisaidie nani kama nimefungwa macho mbele sioni.
Eh bwana, yes na unyama aisee au sio? Labda tungependa kujua hivyo unapatikana kwenye platform gani pale YouTube au za TikTok au Facebook pale?
Napatikana TikTok. Yeah.
Bado kwa majina gani? Ndio hilo hilo Sister Lina ama vipi?
Sister Lina tu.
Bwana amesema tu kwamba anatumia sana TikTok pale Sister Lina. Fanya kumfollow alafu atakupata au sio? Labda tungependa kujua wasanii wa kike waga wana miayusho kwenye kazi zao. Anyway, wewe una msimamo gani kwenye kazi yako labda?
Mimi kwenye msimamo wa kazi yangu huwa ni mtu ambaye napendelea sana nisichukuliwe haki yangu. Yaani mahusiano kwenye kazi wa staki, uzurumati kwenye kazi staki, vitu kama hivi.
Yes, sir, lakini mabinti hapa kwenye Goose Camp waga wanadili sana na pesa. So unajua mchawi hela ikifika time mbavu ama ana hela zake cause anakuendesha anavyotaka kutokana na ana pesa zake au sio? Sasa waga wanadili na pesa tu ama vipi?
Mimi sio kwamba tuna deal na pesa, hamna. Na deal na mtu mwenyewe anajielewa.
Lakini wasanii hapa kwetu sana wanazingatia sana muonekano, pia wanazingatia sana pepa. Labda tungependa kujua wewe unazingatia nini kwenye kazi yako labda.
Mimi kwenye kazi yangu nazingatia sana muonekano na kazi nayoifanya ijulikane kwa watu wote.
Lakini Follow amekuposti bwana. Amekuposti, usishangae amekuposti bwana, hadi simu nayo hapa. Sasa sijui kama uko ready nikuonyeshe picha ama vipi.
Naomba unionyeshe.
Lakini waambie mtani amesema tu kwamba nisikuonyeshe kwa sababu gani, usije kupanic ini, usije kunipiga kofi hapa live live au sio? Nikuonyeshe live.
Yeah, siwezi.
Amna soko. Lakini ameposti kwamba very soon hapa anakuchukua uwe mke wake cause Follow ni mtu ambaye yuko perfect sana, ambaye yupo true, yuko mkweli sana. Amekuposti kabisa na mashabiki wamesema tu kwamba mmeendana cause ameposti kwamba very soon hapa itakuwa ni ndoa njema, ambaye ni Sister Lina na Follow Bugatti couple. Sasa ningependa kujua kwamba Sister Mila mwenyewe amesema tu kwamba uga ashoboke sana mahusiano. Tungependa kujua sasa vipi Mr. Follow Bugatti unamchukuliaje kama wewe kwenye mahusiano yako, maana amekuposti bana. So labda tungependa kujua ukweli uko wapi.
Ya kwanza Follow mimi sijawahi kuongea naye. Kama ameniposti itakuwa amefurahiwa na kazi yangu.
Lakini amesema tu kwamba tofauti na kazi, kuna kazi afu kuna mahusiano. Amekuposti pale bana, shemeji yenu mpya, shemo la dunia. Eh bana, sisi mashabiki tumepokea kazi kubwa kuona braza yetu Follow akachukua jiko lingine ambaye ni very soon hapa atakuwa ni shemeji yetu OG au sio, na ambaye tuko naye hapa live au sio? Labda tukanushe bana. Tuambie tu kweli bana, unatoka na Follow ama vipi? Au unatoka na mbavu moja?
Mimi sitoki na wote.
Sasa kwa ina maana wanajoshea au shobo zimezidi kwako?
Wanajioshea tu kando shobo, inawezekana ikawa hivyo.
Lakini wasanii wa kike wanasemaga tu kwamba wanajili na wasanii ambao na brand zao. Tukimagine Follow na brand zake, so mna mbaya zaidi amekupost tu kwamba wewe ni mtu wake, anatoka na wewe na very soon hapo na kazi naye anakuandalia kazi, au sio? Maana yuko zake fresh, anaweza akakuoa na ukafanya kazi ushangae. Sasa tungependa kujua kwamba vipi, huenda labda amemaanisha au tu anajoshea.
Itakuwa najioshea maana sio kwamba eti amekosa mke wake anao. Yeah.
Lakini kifuata exclusive za Follow Bugatti anasemaga tu kwamba hamna kima wowote, hamna demo ambaye anaweza kumzingua. Kwa sababu gani? Anajipata na brand zake, pia mbaya zaidi ana hela, sio? Lakini fresh zaidi amesema tu kwamba wewe ni mtu wake bana, tena iko pale Facebook. Sema tu simu ndio imeniboa. Au mbavu moya kwa wapi? Popote ulipo mzee, chuma imechukuliwa na Follow Bugatti Kapulo Matete. Jipange mzee, aona maokoto hujajipata. Labda tungependa kujua sasa ambacho umekiandaa very soon hapo tutakwenda kukiacha pale YouTube.
Mimi nimejiandaa tu jinsi ninavyojiamini na kama sio nilivyosikia kidogo, yani naboresha zaidi ya hapo sasa.
Vipi lakini pale YouTube hauna account yoyote?
Akaunti
Maana umesema tu kwamba ushatoa ngoma 5. Sawa, ziko pale YouTube au bado zipo store?
zipo, zitakuwa zipo store, maana anayenipostia hizo nani kazi zangu naye siku hizi yani kama hajatulia tulia hivi.
Ina maana kwenye upande wa bosi, bosi anakuzingua, sio?
Ya, ananizingua sana.
Sasa vipi hujaplan kutafuta bosi mwingine?
Anamtafuta kwa sasa hivi.
Ina maana labda huenda mimi nikawa na maokoto yako nikakusupport fresh.
Fresh tu.
Au sio?
Yeah.
Ila kwenye upande wa nani, unajua mtu huwaga anajitafutia mwenyewe. So labda uende ukamkosa na ukampata. Cause wasanii ni wengi sana, kuna Rich Kilo, kuna Follow, wapo wengi sana ambao wanajipata. So labda unajua shobo, sometimes shobo huwaga inampa mtu ka feeling fulani hivi, au sio? Sasa mtafute msanii fulani ambaye anamkubali, kama ni P-Boy, mtafute blaza, mimi nafanya kazi ya muziki alafu nakukubali, alafu mbaya zaidi mimi sina management, sawa? Naomba tu ni support. Sasa tungependa kujua kwamba vipi unaweza ukafanya kazi kunitafuta nani P-Boy akakusupport kwenye upande wa kazi zako kama vipi?
Mimi tokea mwanzo nilisema kuwa mimi ni mtu ambaye najikubali na najipenda peke yangu. Yeye akifurahi na kazi yangu atanitafuta, na kama hajafurahiwa basi
Kwa hiyo ina maana hauwezi ukafanya kazi na P-Boy kisa kwamba umejikubali sana, lakini mimi ninavyojua wasanii wengi waga ni kitu kimoja, au sio? Sasa wewe tukiimagine bosi wako anakuzingua, alafu bosi wa P-Boy amekaa fresh. Sasa huenda sometime tu anakupigia simu, bana Sister Lina, nimekuelewa, alafu kuna bosi fulani anatafuta msanii, vipi, upo tayari ama vipi? Unaweza ukaenda ama vipi?
naweza nikaenda.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mchawi tu management ipatikane, au sio?
Yeah.
Basi waambie wale ambao wana moyo wa kujitoa kwa kusupport wasanii ambao labda hawakujui na wanakujua, labda huenda kusikia maneno yako, labda unaweza ukawashawishi na wakakusupport.
Mimi nawaambia kwamba tunawapenda na wasikose kufuatilia kipindi changu na wazidi kunitafutia support.
Lakini Sister Lina, umenipa unyama mwingi sana, lakini umenikosa kitu kimoja, sijakupata pale. Unafanya kazi kwa usimamizi wa nani na ngoma zako zipo sehemu gani?
Mimi nilikuwa kwenye kundi ambayo inaitwa Bo Music. Na tulikuwa wengi, lakini nimebaki sasa hivi tumebaki watu wawili tu.
Ina maana ni short upo kwenye lebo, au sio?
Yeah.
Labda tungependa kujua kwenye lebo umebaki watu wawili, au sio? Labda kilichowashawishi wala jamaa waje watoketoke ni kitu gani? Maokoto au ndo mabosi wenyewe waliboa,
Mabosi waliboa na pia walipopata maokoto wakaamua wakajikata kivyao.
au sio?
Yeah.
Ila tungependa kujua jina la hiyo lebo ambao sasa hivi mpo wawili, linaitwaje ili mafans wako wakufuatilie sana, wakupush, wakupe support.
Ni kwamba kwa sasa hivi bado hatujajua jina ambalo tunaliwekea, maana tupo kwenye mchakato fulani hivi.
Ibana Yesu, kama kawaida guys, hapa ni Beyond Vision TV, ulikuwa nami Dogo Janja Pro M Tumbadi, au sio? Kama hivyo tunaona guys, hapa ni Sister Lina na amesema tu kwamba very soon hapa na kazi kubwa sana ambayo ataenda kuiachia pale Bunagana Vibes, au sio? Lakini pale TikTok anasema anaitwa kwamba Sister Lina ndo mwenyewe, fanya kumfollow, na pia kwenye upande wa kazi zake ambazo huwaga anafanya, yeye ni msanii. Amesema tu kama anataka support yako, ila very soon hapa atasema kwamba jina ambalo anapatikana pale platform ya YouTube, au sio bana? Basi neno moja kwa mashabiki wa Beyond Vision TV.
Nawapenda sana na mzidi kunifuatilia. Yeah.
Ibana amesema tu kwamba ametupenda sana na anawapenda sana mashabiki wa Beyond Vision TV. Ibana, popote mlipo mashabiki wetu wa Beyond Vision TV, fanya kusubscribe, like, and comment and share unyama mwanangu, sio? Shokali, bye bye.